Kama unajipamba au unajitengeneza, jipambe na kujitengeneza kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili ya mtu mwingine.
I will help you. If you're putting or you're making yourself well, do it for your husband, not for anybody else.
Narudia tena, hii inaua watu wengi sana kipindi hiki.
I repeat, this kills a lot of people.
Dunia sasa hivi inatembea kwenye kipindi cha mitandao.
The world now is walking in the internet.
Kama una mtandao, kama una Facebook, kama una nini inaitwa WhatsApp, kama una Instagram, kama unajipamba na kama unapiga picha yoyote, piga kwa ajili ya mume wako.
If you have internet, if you have Facebook, if you have WhatsApp, if you have Instagram, if you're taking care of yourself, and if you're taking a photo, take it for your husband.
Muulize jirani yako, picha gani unazirusha kwenye mitandao?
What pictures are you putting on the internet?
Muangalie usoni, muulize unarushaga picha za aina gani na zina maana gani?
What kind of photos do you put? What does that mean?
Kama sio nzuri, leo unapotoka hapa ukazifute.
If they're not good, today, as you leave here, erase them.
Najua kuna wanawake ambao ni watu wa picha.
I know the women who love photos.
Ukishakuwa mtu mke wa mtu, wewe unamilikiwa.
When you're a person's wife, somebody else is possessing you.
Kuna mtu anakumiliki.
There's a person who owns you.
Sema amen. Kuna mtu ambaye ni mume wako.
There's a person that is your husband,
Sema amen. Ambaye ana sauti kwako.
that they have voice over you.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Muulize tena, muulize picha gani unapiga na kuzirusha kwenye mitandao.
What photos are you putting on the internet?
Maana unajua kuna watu wanarusha picha, anatabasamu, mwingine anashuka kwenye gari anapiga picha, anapiga picha, mwingine anapiga picha ya nyuma papo. For what? Hallelujah. Hello. Kama unapiga hiyo mimi sikukatalii, lakini mrushie nani?
But send it to your husband.
Nakuta mtu ameweka picha, amesmile, ameweka pose kali, alafu anasikia wanaume wengine umependeza, anasema asante.
A person. And other women would say, you look good, and will say, thank you.
Unawafungulia milango hata ambao wasingeweza kukufuatilia
You're opening doors to the people who never intended to start to follow.
waanze kukufuatilia. Hata wanaume wasiojua kusema nakupenda wakwambie nakupenda, I love you.
And the ones who did not know how to say I love you, even the one with fear, will come to you.
Hata muoga atakutongoza tu. Sema amen. Umempa mlango mwenyewe.
You've opened the door yourself.
Mungu akupe kujilinda kwa jina la Yesu Kristo.
May God help you to protect yourself.
Najua wamama wengi sio hivyo, lakini wale ambao kwenye age ya ubinti, ukishaolewa wewe ni mtu mwingine.
I know many the ones that are still young, when you're married, you're somebody else.
Lazima watu wajue wewe ni mtu nini?
People has to know you're a wife of somebody.
Ni mke wa mtu. Sema amen. Mshike yako mwambie usimpe mapresha mtoto wa watu.